Halmashauri za mikoa mitatu ziliifanya mikoa yao kuwa mikoa kinara katika makusanyo. Naomba nirudie. Halmashauri za mikoa hiyo ziliifanya mikoa yao iweze kuonekana mikoa hiyo imekusanya vizuri. Mikoa hiyo iliyofanya vizuri, outstanding performance, ambao hata kiasilimia wamevuka malengo, ni mikoa mitatu tu waliovuka malengo. Mkoa wa kwanza kinara ulioongoza ni mkoa wa Dodoma, ambao average collection yake walifikia 170% ya makusanyo kimkoa. Mkoa uliofuata ni mkoa wa Geita ambao walikusanya kwa 104%. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Njombe uliokusanya kwa 103%. Na mikoa hii mitatu imevuka malengo ya makusanyo kwa 100%. Niwapongeze sana halmashauri za mikoa hiyo na mikoa hiyo kwa kufanya vizuri, na waendelee kufanya vizuri. Mikoa mitatu ambayo ilikusanya kwa asilimia ndogo zaidi ni kama ifuatavyo. Mkoa wa mwisho kabisa uliokusanya kwa asilimia ndogo ni mkoa wa Ruvuma, ulikusanya kwa 46% tu. Kwa hiyo halmashauri zake makusanyo yake yote ukiweka average ni 46% tu. Mkoa mwingine ambao ulikuwa na asilimia ndogo ni mkoa wa Simiyu, ulikuwa na umekusanya kwa 59% tu. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Shinyanga uliokusanya kwa 66% tu. Kwa hiyo hii ni message sent and delivered for correction. Katika hili ni watake wakuu wa mikoa wasifanye masihala katika halmashauri zao. Halmashauri zao zinaposhindwa kukusanya mapato na hadhi ya mkoa kimakusanyo inashuka chini. Na katika hili naomba niagize kwamba halmashauri zote zipatazo 14 ambazo zilikusanya chini ya 50% ya malengo yao kwa mwaka wa fedha 2017-2018 nitazielekeza kutoa maelezo katika ofisi yangu kwa nini hazikufikia 50% katika malengo ya makusanyo ya mapato katika halmashauri zao. Pia nawaelekeza wakuu wa mikoa kufuatilia ufujaji wa mapato katika halmashauri zilizo katika mikoa yao ili kubaini waliohusika kufanya uzembe wa aina yoyote uliojitokeza katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hizo, ili endapo itabainika kwamba kulikuwa na hujuma ya makusudi kwa baadhi ya watu waliofanyisha halmashauri hizo zifanye vibaya katika ukusanyaji wa mapato, wahakikishe wanaanza kuchukua hatua za nidhamu, za kinidhamu na kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Na kuna maeneo mengine watu kosi mashine za kukusanyia fedha, kuna wengine wanatempa na zile mashine, kuna wengine mashine zinakusanya lakini hazisomi, kinachokusanywa baki, alafu kuna wengine katika ukusanyaji wa mapato wanatengeneza bili isiyokuwa sawa sawa. Mambo hayo ni ya hujuma na yanaendelea, na niwaagize wakuu wa mikoa waanze kufanya kazi za kuchunguza kupitia sekretarieti za mikoa, wafanye tathmini ya kama kuna halmashauri zilifanya ubadhirifu wa aina yoyote wa makusudi. Inawezekana mapato yakawa chini kwa jambo lingine tofauti, lakini kama kulikuwa ubadhirifu wa makusudi, waanze taratibu za kuchukua hatua za kinidhamu na kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa.
Pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.